Kibiriti TV.
Mimi naitwa Wandiba Maganya Wambura, ni mzaliwa wa Nachingwea hapo hapo. Ishi kubwa ni wanawake ambao walikuwa hapo Kidimbwi. Kuna mwanamke mmoja nimeanza kuishi naye tokea iko Zurichi kama mke wangu, baada ya kuacha kazi akawa yuko Mnyengedi. Lakini huyu mwanamke ambaye ameongea kwenye vyombo vya habari, ni kweli nimegombana nao kwa sababu huyu mwanamke nilikuwa ni mtu wangu wa karibu kwenye swala la kimapenzi. Kwa nachokiomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya, naomba unisamehe na jeshi la polisi pia na Watanzania kiujumla, kwa sababu hao wanawake kweli mimi nimewahi kuishi nao, na huyu mwanamke ni kweli nimegombana naye. Ni kisa kikubwa kwamba unamhudumia kila siku asubuhi, mchana, jioni, na unampa 10,000 kila siku, lakini mwisho wa siku unajikuta unapomwambia twende tukafanye tendo la ndoa anasema hataki, na mwisho wa siku nikamkuta anaondoka na mtu. Ni huyu mmoja tu ambao nilimpiga, sio huyu ambao ameongea kwenye vyombo vya media. Huyu kwenye vyombo vya media nilimpa shilingi 30,000, hakutaka kuondoka na mimi, ndo nikaja kuifuata siku ya pili yake 30,000 yangu akanirudishia. Huyu aliongea kwenye vyombo vya media. Niliyompiga ni mtu mwingine tu ambao alikuwa anamhudumia, lakini alikuwa hawezi kutaka kwenda kudate na mimi. Mimi Watanzania nawaomba samahani, hususan Watanzania wote Tanzania mzima pamoja na wananchi wenzangu Wanachingwea, na nawaomba sana samahani, siwezi kujirudia, haiwezi kujirudia tena mimi. Kwa hiyo nawaomba sana Watanzania Wanachingwea na Watanzania wote kiujumla waweze kunisamehe, kwa sababu Wandiba kuna vitu vingi sana inabidi avifanye kwa kutumia serikali yetu hii ya Tanzania. Kwa hiyo iko kitu hakiwezi kujirudia tena, na naomba sana Mheshimiwa DC ili tuweze kukutana, ili niweze kukuelekeza mimi mwenyewe vizuri tukiwa tunaonana. Sio kwamba serikali ya Tanzania nimeishika mkononi, wala sio serikali ya Nachingwea nimeishika mkononi. Wandiba ni mtu mmoja, ni kijana mnyenyekevu, ni kijana mwaminifu, na siwezi kushika serikali ya Tanzania hii mkononi kwa sababu mimi mwenyewe.
Kibiriti TV.